Kumekuwa na maneno mengi sana hususan ya ushindani na ni muda mrefu sana kuhusiana na Alikiba na Diamond Platnumz, jambo ambalo baadaye akaja akazaliwa kijana mwingine ambaye anafanya vizuri sana, anatishia hali za watu wazima, anasumbua vichwa vya wamanguli wa muziki wa Bongo Flava, na yeye akajitafutia njia yake na ameenda mpaka saizi mainstream, kila mtu anajua nani anaitwa Harmonize. Of course amepush jina lake na kufikia hatua kubwa sana. Sasa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba ambaye tunajua hivi karibuni ni mwezi sasa na tangu ameachia album yake ya Only One King imefanya vizuri sana na kuvunja rekodi nyingi sana katika platform za kuuzia miziki ikiwemo Boomplay, ukienda Spotify, ukisogea pia Apple Music, ni maeneo ambayo yamefanya maajabu kwenye hususan hiyo album. Ni album ambayo imekuwa ni kubwa, imeenda sana. Sasa Alikiba ameulizwa kuhusu anazungumziaje album ya Harmonize. Ukumbuke tu kwamba Harmonize mara baada ya Alikiba kutoa album yake alionyesha support na kusema kwamba the king is only one, akimaanisha kwamba mfalme ni mmoja tu Tanzania, akimaanisha kuwa mfalme ni Alikiba peke yake. Hii kauli ilienda viral sana kiasi kwamba ilimfikia mpaka Alikiba ambaye aliulizwa anazungumziaje kauli ya Harmonize, hususan suala zima la kumsifia ama kuisifia albamu yake, jambo ambalo ni zuri sana kuona wafuasi kama hawa, I mean wa manguli kama hawa wa muziki wetu ambao of course ukizungumzia Bongo Flava lazima uwatizame wao wanaposapotiana. Sasa mapema leo pia mara baada ya kufanya interview na Alikiba ametamka na kufunguka kwamba yeye anaizungumziaje album ya Harmonize. Tuende sambamba katika hii video fupi kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji, nikikujulisha mambo mbalimbali kuhusiana na kauli ya Alikiba kufuatia hiyo album ya Harmonize. Nini amekizungumza Alikiba? Tuende sambamba, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kubonyeza alama ya kengele ili kwenda sambamba nasi kwa kila video ambayo tutaiweka hewani. Ikumbuke tu kwamba Harmonize mapema kabisa alitangaza kwamba atadondosha ama ataachia album yake tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, na muda sasa umewazia na album kwa hewa. Sasa mambo mengi sana yamejitokeza hapa kati, lakini Harmonize hakuahirisha tena kuachia album yake inayoenda kwa jina la High School yenye jumla ya nyimbo 20. Ni mambo mengi sana ambayo ameyazungumza. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amezungumza na kuandika mambo mengi sana huku akionyesha counting down mpaka siku ambayo album yake ameiachia. Atasema The day I was dreaming, hii ni siku moja kabla ya kuachia album. Aliandika maneno mazito sana Harmonize ambayo kiuhalisia yatakuelewesha ni kwa nini ameiita High School. Naomba ninukuu alichokiandika hapa. Amesema hivi: The day I was dreaming almost here. Yo, we are going to have a listening party in half past 9 in Tanzania. Nakimaanisha kwamba the day I was dreaming almost here, kwamba siku niliyokuwa nikiiota kwa muda mrefu sana iko karibuni hapa. Anasema tutaenda kuwa na usikilizaji wa albamu hii majira ya saa 3 usiku kwa saa za Tanzania. Anasema I will be live here on Instagram, so na kualika muda huo. I just want to tell you everything nimekutana nacho, nimepitia katika kutengeneza hili book, be first kuisikia, akimaanisha kwamba amaanisha uibook wa album yake ili uwe wa kwanza kuisikia hiti zote 20 kabla ya mtu yoyote. Anasema before nobody stay connected, akimaanisha kwamba Atakuwa live kupitia ukurasa wake wa Instagram kuanzia mida hiyo ya saa 3:30 usiku kwa ajili ya kusikiliza ama listening part, kusikiliza album yake ambako atafanya preview na atadondosha, atasikilizisha wimbo mmoja mmoja kuanzia hiyo mida ya saa 3 usiku. Na amesema njoo na kualika ni kuhadisie kila kitu ama vitu vyote ambavyo nimekutana navyo wakati naandaa kutengeneza album hii. Anasema lakini pia unaweza ukaweka oda mapema ili uwe mtu wa kwanza kusikia nyimbo zote 20 kabla ya mtu yoyote amezisikia. Anasema 3 kamili usiku album itatoka saa 6 kamili usiku, ambapo akasema hashtag high school hashtag teacher. Sasa hii ni post ambayo Harmonize kaiweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo aliiweka siku moja kabla ya album yake kuachiwa, ambayo pia ilikuwa na comments nyingi, huku watu wengi wakisema mmesubiri upepo wa Diamond, mmeshindwa, bora kutoa tu mizigo yenyewe. Huyu anaitwa Wasafi Boy 19, tunajua kabisa hawa ni upande wa pili. Wakati mwingine anasema Teacher Konde on fire. Yes, mwingine ana comments hapa, alisha comment kwamba yes. Mwingine anasema andika vizuri brother, tafuta consultant akusaidie, kila siku unakosea. Huyu anaitwa Godwin Carters akisema kwamba ina maana namna ambavyo maandishi ya Harmonize hayakukaa vema. Huku mwingine akisema mwalimu, yani teacher. Huku mwingine akisema poor English teacher. I say maneno yamekuwa ni mengi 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 mno, so comments zimekuwa kibao. Sasa jambo kubwa ambalo lilifanyika ni juu ya Harmonize mwenyewe. Anazungumziaje album hiyo? Amesema kiuhalisia album itakuwa ni kubwa sana, ni album ambayo kwa namna moja ama nyingine tutarajie mambo makubwa sana kutoka katika album hiyo, ambapo hakuishia hapo tu, akaenda kwenye Insta story yake ambako pia alishare baadhi ya vitu vingi sana kwenye Insta story ya album. Alisema Mungu mbariki B-Boy Beats kwa ajili yangu, this guy is talented. Anasema God bless B-Boy Beats for me, this guy is talented, akimaanisha kwamba huyu kijana ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa. Lakini akaweka picha nyingine inaonyesha monitor kubwa ikionyesha mtu anapangilia sound, ya maana yuko studio, na akasema dropping album still you are in the studio, akisema anaachia album lakini bado yuko studio kuendelea kurekod nyimbo zingine. Ikumbukwe kwamba alishatangaza kabisa ujio wa album yake ya tatu mara baada ya kuachia hii album ya pili. Amesema tayari anaandaa album ya tatu ambayo ataipa jina la eneo ambako amefikia huko nchini Marekani. Sasa pia akaweka video ambayo inamuonyesha akiimba nyimbo aliyoshirikishwa ambayo anasema ni mtu wa Liberia. Anasema we still in the house album, it will be in 12 o'clock midnight Tanzania time, akimaanisha kwamba albamu itaachiwa saa 6 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, hususan Tanzania. Lakini pia mwisho anasema we are dropping biggest on Country Wiz TZ. Huyo ilikuwa ni miongoni mwa post ambayo aliweka pia Country Wiz, ambaye tunajua huyu ni Country Boy, yuko chini ya lebo ya Konde Gang. So jibu kubwa la Alikiba ni kwamba yeye amesema kila mtu anafanya mziki wake, anaamini yeye Alikiba ana muziki wake na ana wafuasi wake, hivyo kudondoshwa kwa album ya Harmonize hakumpotezei wafuasi wala hakumtishi lolote. Anamtakia kila lililo heri na adondoshe album yake mapema iwezekanavyo. Yeye haogopi wala hatishiki lolote. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kupitia kauli hiyo ya Alikiba? Dondosha hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.